Unasikia mwanangu?
Eh.
Mimi Filipo sijamuelewa. Kwa sababu Filipo sio kutoka na demu wako.
Eh.
Anaamua kutoka na demu wako.
Kutoka tu kwa kawaida au ana date?
Yaani ana date naye baba, kuwa mjanja, mimi nakwambia. Filipo huyu hamna kitu mwanangu, miayusho. Wako.
Hizi miche una uthibitisho?
Mwanangu wewe. Nishawahi kudanganya? Nishawahi kudanganya mwanangu?
Ujue Filipo ni rafiki yetu.
Rafiki yetu ndio.
Filipo ni rafiki yetu, kwa hiyo isije ikatokea baadaye tukavunja uhusiano wetu, tukagombana, tukaja hadi kuuana, kupelekana polisini kisa Filipo.
Sawa. Na ndo maana mimi nataka nikwambie wewe.
Una ushahidi gani?
Yule mwanetu snitch mwanangu mimi nakwambia juzi kwa macho yangu hivi Filipo huyo hapa na shemu.
Snitch.
Anamwambia si I love you si nini. Anaongea Kiingereza cha ovyo hata si mwenyewe mwanangu nimepita shule lakini sijawahi kusikia.
Nakuuliza tena. Filipo ana date na Birigita. Filipo.
Bili huyu huyu, Bili huyu shemu wangu mimi. Au nielewe mwanangu? Fresh, lakini mimi nakwambia hakika.
Ujue si ni marafiki.
Sawa, lakini kwenye mitikasi lazima tuambizane. Kama kazingua lazima tuseme.
Haina shida, subiri kwanza. Nakuja.
Fresh, lakini mimi nakwambia Filipo huyu unamwamini kishenzi, lakini kiuhalisia Filipo ni ayusho.
Maana sasa nikaona madamu mwenyewe Filipo yupo.
Wa Filipo ni aje mwanangu?
Shwari kama kawaida.
Nikaona madamu yupo. Nikaona kwa nini sasa ili tusifarakane baadaye, si ni nzuri na yeye akawepo.
Wa baridi mwanangu.
Shwari kama kawaida.
Mishemishe nini?
Ah, poa kabisa.
Nakuona ulikuwa ndani mwanangu.
Nilikuwa nimetulia sana. Mambo mengi.
Kila siku.
Acheni kusalimiana bwana. Maanake mimi nimeona tuendelee pale pale tulipoishia.
Wapi kaka?
Kama pale pale ulipokuwa unazungumzia bwana, mimi nilikuwa niko, si unaona nimetoka hapa.
Kabisa.
Alikuwa ananifafanulia, anasema kwamba wewe unatembea na Bili. Anasema amewaona juzi kwa macho kabisa.
Ah, bro mimi.
Ha?
Si mimi nikwambia mimi.
Amesema amewaona kwa macho, amesema amefuma message. Amesema wewe kwanza umempa mimba, mmetoa hadi mimba.
Ah.
Amesema wewe umetembea na Bili tena mmeshapeleka mahali na posa kabisa. Biligita amesema tena anafurahia penzi lako. Wewe unatembea na Biligita? Yeah. Ameongea vitu vingi na amesema hadi wazazi wako wanamfurahia. Wanamfurahia. Wewe unatembea na Biligita, si ni masela. Sasa nitakuua, nitakuua.
Mimi natembea na Bill.
Hayo ndo aliyokuwa anaongea.
Mimi ndugu ya mimi natembea na Bill, mimi.
Unamsikiliza bro?
Mimi nakutembea na Bill.
Kwa hiyo unaniruka. You jump me. You jump me. Unaniruka. You jump me.
Unajua mwanangu?
Bro. Ah.
Wewe you not understanding me nilichokuwa nakimaanisha.
Ah.
Fanye hivi.
Wewe kukutana na Bill. Hebu eleza tukwambia, tusiongee unafiki, tusiongee unafiki.
Sikiliza. Sikiliza achana.
Huyo aeleze bana, wewe kukutana na Bill labda sehemu gani? Ongea kabisa mbele hapa.
Subiri kwanza. Sasa cha kufanya hapa tufanye hivi. Wewe ndo umenipa habari ya Bili na wewe ndo muhusika. Nyinyi hapa kaeni muongee, mkishamaliza mimi niko ndani nasuuza vyombo.
Sasa tunaongea nini sasa?
Ah, njoo kwanza tuyamalize.
Tunaongea nini?
Wewe usikaondoka kama ndio mhusika, wewe ndio umenileta hapa hivi tuongee.
Wa mwanangu, wa sikia mwanangu, wa Filipo, wa Filipo, takucheki mwanangu.
Nijue hiyo Bill imekuwaje. Ah, haiwezekani. Oh, subiri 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 hapa.
Wa nakucheki mwanangu.
Bro, njoo njoo.
Kuna mchongo mwanangu nakufukuzia hapa.
Njoo.